Namungo ametamatisha mchezo wao, Simba kamaliza kushindwa goli moja, Namungo akiwa hajaambulia kitu, alama tatu muhimu kwa Simba Sports Club. Niko na Ayub Hinjo, mtangazaji na mchambuzi kutoka Azam TV. Lengo ni kupata tathmini na chambuzi ya kinifu kwa kile ambacho kimejiri hapa ndani. Mimi Diego, mwenzangu Living Trend, twende wote. Kaka, hali?
Alhamdulillah, niko salama kabisa.
Sawa, tumeshuhudia mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara umetamatika hapa, Simba na Namungo FC. Nataka kufahamu Ayub, tangia mchezo unaanza dakika ya kwanza mpaka ya 90, pasina shaka umeushuhudia. Simba walikuwa bora wapi leo kuchukua alama tatu muhimu?
No, nafikiri waliweza kutambua makosa ambapo Namungo walipoyafanya na wao kutumia nafasi kuweza kufunga bao. Pasi ambayo ilipigwa nyuma ya safu ya ulinzi, Mohamed Hussein akaingia nayo na kwenda kutoa assist. Nafikiri ndio eneo pekee ambalo walitambua zaidi. Ulikuwa mchezo ambao ulitamaraki kwa kuchezwa pembeni zaidi kwa timu zote mbili. Ndio maana hata ulikuwa ukitazama makocha Hono Janza wa Namungo na Juma Mgunda, na pengine kwenye maeneo yao ya viungo hawakuhitaji kuona mpira unatembea kwa kiasi kikubwa sana kwenye maeneo yale, na ndio maana mpira kwa kiasi kikubwa ulichezwa pembeni. Ilikuwa ni rahisi sana kuwaona Simba wakiwa na mpira na kwenda kutengeneza mashambulizi kwa sababu fullback zao zote zilikuwa zinapanda juu. Wewe umesomea uandishi, kuna kitu kinaitwa feda. Yaani mtu hapo juu kama feda zile.
Okay.
Yaani Kapombe yuko juu, Mohamed Hussein yuko juu. Alitaka kwenda ku overload maeneo ya pembeni na pengine kuhakikisha wanatengeneza nafasi kutokea kule. Iliwalipa kwa sababu kitazama mlinzi wa kulia wa Namungo Manyanya alifanya mistake ndogo sana. Kitendo chake cha kusogea juu kidogo kuliwapa Simba space nyuma yao na mpira ukapigwa. Mohamed Hussein akafanya overlapping tunasema, akaenda akatoa assist, na pengine ndio movement ambayo imeonyesha utofauti kwenye mchezo wote na Simba kupata pointi tatu.
Kwa dakika zote 90 katikati ya kiwanja kwa Simba, partnership ya Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin imehudumu. Kipindi cha pili mwishoni akaingizwa Patrick Yapan. Mgunda aliona nini hasa kuweka viungo watatu wakabaji kwa kipindi cha pili dakika za mwisho? Ni kwamba walikuwa na kwenye mlengo wa kulinda kile walichokipata ama ilikuwa nini?
Nafikiri Namungo alibadilisha kipindi cha pili, hasa baada ya kuingia Banka, alipoingia Lusajo, Hassan Kabunda kwa mara moja, na pia itakumbukwa kipindi cha kwanza aliingia Hamis Alifa Nyenye kuchukua nafasi ya Somebody Madirisha. Kwa hiyo unaweza ukaona Namungo tayari walikuwa na namba kubwa kwenye eneo la kiungo. Simba walizidiwa kwa kiasi, pengine kutokana na Mzamiru Yassin kufanya kazi kubwa na Sadio Kanouté, kwa unakuta wao wapo wawili pekee, Namungo wapo wachezaji watatu, sababu unamzungumza Madirisha, kuna Somebody Blessings, lakini pia na Banka ambao kwa pamoja wanakwenda kutengeneza shape ya tatu kwa wawili. Kwa hiyo Simba ilikuwa ina miss mtu mmoja katikati ya kiwanja, kwa sababu ukumbuke Kibu Dennis hawezi kucheza kama midfield, Pili hawezi kucheza kama midfield, Okra hawezi kucheza kama midfield. Kwa hiyo wachezaji wote walikuwa wamejitenga kwenye kieneo na kuacha kazi kubwa akifanya Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ile ilimpa Mgunda nafasi ya kuingiza midfield mwingine ili kwenda kumatch kwanza kuwa na watatu dhidi ya watatu, ambapo kulikuwa na hali fulani ambayo ilikuwa inaonekana kama hali ya kubalance kiwanjani.
Man of the match kwako kwa upande wa Simba, upande wa Namungo na mechi nzima?
Nafikiri kwanza mtu ambaye ameweka utofauti Moses Phiri, mchezaji ambaye amefunga bao. Lakini pia kwa Namungo nimevutiwa na kiwango cha Blessings, mchezaji ambaye
Striker jezi namba 9.
19 kwenye kiungo pale. Yaani ilikuwa ni ngumu kwa pengine unajua kuna wachezaji huwezi kuwaona kwenye maeneo mengi sana kiwanjani, lakini alikuwa mchezaji ambaye anajaribu kuficha mianya. Yaani Simba ilikuwa ni ngumu sana kupiga zile through ball kwenda kwa Pili, kwenda kwa Kibu, kwa sababu yake pale katikati ya kiwanja alifanya kazi kubwa sana, lakini overall bado itaenda kwa Moses Phiri kwa sababu ndiye mchezaji ambaye amewapa Simba point tatu.
Sasa performance ya goalkeeper wa Namungo FC Munish Dida, ameruhusu goli moja, lakini attempt ambayo Simba wamefanya nyingi hazijafanikiwa kuwa magoli. Kuna namna kama Dida leo amekuwa Namungo na kuweka mikono salama.
Amechangia kwa kiasi kikubwa pengine kupunguza idadi ya mabao, lakini ni kipa mzoefu sana wa Ligi Kuu Tanzania Bara, amecheza kwa zaidi ya miaka 10 kwa jinsi ambavyo tunazungumza. Kwa hiyo alikuwa na nafasi ya kuiongoza safu yake ya ulinzi, wapi kuna kosa analiona, anajaribu kuelekeza, na iliwalipa kwa kiasi kikubwa sana.
Wamepoteza mchezo, lakini kiwango kikubwa sana amekionyesha.
Sasa performance ya Simba kiujumla kwa michezo ya hivi karibuni, mashabiki wamekuwa wakitoa maneno mengi sana kwamba haijakuwa nzuri, wengi hawajaridhishwa nayo. Performance ya leo tunaiona Simba ikirudi kwenye ile boost ambayo walikuwa nayo hapo awali.
Pengine kitu kikubwa ambacho mimi binafsi nakiona ni kukosekana kwa ubunifu.
Okay.
Yes, yule mtu ambaye amefungiwa nafikiri ndiye mtu ambaye anaonyesha utofauti mkubwa sana na wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Simba. Creativity. Ni nani ambaye ana timu pinzani zinacheza kwa lundo kubwa sana mbele ya lango lao. Simba inakosa mchezaji ambaye atakwenda kufikiria mara mbili zaidi ya wale ambao wameweka ule ukuta, jinsi ya kuwafungua, jinsi ya kupiga zile penetration passes. Nafikiri ndicho kitu ambacho tumeweza kuona kwenye hii michezo mitatu tayari ishafika. Moses Phiri akijaribu kuzunguka sana kujitafutia nafasi yeye mwenyewe, kwa sababu ana uwezo mzuri wa kukaa na mpira, ana uwezo wa kupunguza mtu mmoja na mwingine, ana uwezo wa kushoot kutokea mbali, ana uwezo wa kuassist. Pengine hivyo ndivyo vitu ambavyo vilikuwa vinamsaidia yeye kutoka mbali na lango, na lakini ulikuwa una miss pia kuona kitu kama hiko kwa aina ya uchezaji wake. Ni mchezaji ambaye hatakiwi kucheza mbali na lango la timu pinzani, lakini kwenye hii michezo mitatu tunathubutu kusema pasina shaka pengo la Chama linaonekana.
Ayubu, nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.